Habari za mchana. Naona mabwana wengi kuliko mabibi, alafu tumesherehekea siku ya wanawake duniani juzi. I'm a little bit disappointed. But anyways, shukran sana kwa kuwepo hapa kuja kuitikia mwito huu wa Alikiba, and tunawashukuru sana Fred Vunjabei au Vunjabei Group kwa kuweza pia kushinda tenda hii ambao kwa namna moja ama nyingine itatuongezea mapato kwenye Samakiba Foundation. And without that, kabla ya kumkaribisha Alikiba, napenda sana kutoa shukrani zangu za dhati kwa Asas Group of Companies as well as Bin Slum Taris Company Limited kwa support kubwa wanaoendelea kutupa siku baada ya siku, kwa sababu hawa pia wamekuwa wakichangia sana katika kurudisha kwa jamii yao kwa namna moja ama nyingine. So with great honor, napenda pia kuwashukuru nyinyi wote mliojitokeza kusikia mawili matatu kutoka sisi na watu wote wanaotushika mkono, na kwa namna ya pekee kabisa ningependa kumtambulisha King wa Bongo Flava, Ali Saleh Omar Kiba. Karibu sana.
Mambo vipi? Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa wote, na vile vile ningependa kushukuru kampuni ya Asas, Benslum, alkadhalika Ocean Silence, Silent Ocean. Kwa sababu foundation yetu Samakiba imekuwa kama yatima before. Tulianza kwa sababu tuna moyo, tuna mapenzi, tuna nia bila Samatta, lakini wao kwa jicho lao la tatu waliweza kuona na kujitokeza kwa haraka since tumeanza na kuwa na sisi, hicho kitu ambacho kimetupa moyo mpaka sasa hivi na nguvu ya kuweza kuendelea, lakini hatujaishia hapo. Tunawakaribisha wengine ambao wanaona jamii ni muhimu sana, umuhimu wa jamii, umuhimu wa kurudisha kwa jamii, na kama kuna makampuni na imani kuna makampuni yako mengi sana ambayo yanajihusisha na shughuli za jamii. Kuna mabenki, taasisi mbalimbali, vyombo vya mawasiliano, makampuni ya mawasiliano, products mbalimbali, zote zinashughulika, zinafanya biashara zao, lakini zinategemea jamii. Jamii ndio sisi, jamii ndio watu ambao wanaosupport kila kitu, wanaowezesha kwamba kampuni ipanuke, iweze kupata maendeleo, wanao vile vile wanawezesha ambao kampuni iweze kushuka katika kimaendeleo, kibiashara. Kwa hivyo tunapokuwa tunadili na mambo ya jamii, naomba tujihusishe na vitu vya jamii. Though kila mtu ana foundation yake, lakini ni vizuri na tunawakaribisha kusapotiana ni vizuri sana, na pia tunawakaribisha kwa sababu Samakiba tumekuja na idea nyingi sana za ubunifu ambazo kama mnavyoona kila mwaka kutakuwa na changes, na lengo ni kuleta tu tofauti na pia kuwafurahisha watu, kuwasaidia watu na watu waone jinsi gani tuna furaha, tuna nia ya kufanya jambo hili. Tufanye tu kwa sababu tunatakiwa tufanye, tunafanya kwa mapenzi na vile vile kusaidia. Tunapenda kufanya hichi kitu. Labda nizungumzie swala zima la kumpata, tumepata pata vipi idea ya kuweza kufanya hii challenge ya kuweza kumtafuta mshindi wa kufanya hii tenda ya jersey. Tuli struggle before. Mara ya kwanza ilikuwa ni shida kwetu, tulikuwa tunapata watu madesigner na nini wa kuweza kututengenezea jersey. Wengine walikuwa wanafanya kwa nani, kwa kutumia maslahi yao, wengine walikuwa wanafanya, lakini kwa mwaka jana Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa. Silent Ocean waliweza kutuokoa kipindi cha mwisho kabisa, wasema bwana, sisi tutaprovidea jersey, na zilikuwa nzuri sana, zina quality. Kwa hivyo Kitendo kilichotokea mwaka jana kilitustua sisi sote, ndio maana tukaweza kukama na hiyo idea ya kusema lazima tupate mtu ambaye anaweza kufanya hii shughuli. Hatuwezi kufanya kazi kama ilivyokuwa imetutokea mwaka jana. Kwa this time tumempata mshindi Vunja Bei ambaye kama alivyokuja hapa kajielezea. Tunamshukuru sana kwa hiyo na tunampongeza kwa ushindi, na imani kwamba kazi itafanyika vizuri na chochote ambacho utakuwa umefanya umenunua yaani utakuwa hujapoteza, utakuwa kama umetoa. Kutokana na hiyo pesa pia itaingia katika charity ambayo tunaifanya sisi ili kuweza kwenda kusaidia wasiojiweza na watu wenye uhitaji. Labda nigusie kitu kingine, labda kwa jinsi gani na maendeleo ambayo tunayaona before na sasa hivi. Mara ya kwanza kama nilivyosema, tunafanya kwa mapenzi, tunapenda na tuna nia. Sisi ni public figure, mimi na Mbwana Samatta ni public figure. Kwa hivyo tumeona kuna umuhimu sana na kuna yani tija, encourage wengine, kwa encourage wengine waweze kufanya jambo la msingi. Tuna imani kwamba hili ni jambo la msingi, na mimi naona na kila mtu nadhani anaona ni jambo la msingi. Kama ni public figure lazima uwe mfano wa kuigwa, kufanya vitu ambavyo jamii yako ambayo inakusupport siku zote na imekufanya hapo ulipofika. Lazima ufanye kitu cha msingi na cha maana kiweze kuwasaidia au kilete mwangaza katika jamii. Ili tulivyoliona mwanzo kabisa, mimi na Mbwana Samatta tukasema hatuna haja ya ku give up, kwa sababu tuliamua kwanza kujaribu kufanya. Tulipata watu wapenzi wa mpira, wapenzi wetu, wapenzi wa muziki, wapenzi wa burudani, lakini walikuwa wachache sana kwa mara ya kwanza, namaanisha season 1. Season 2 kidogo walichokiona kilichotokea kwa season ya kwanza, watu walienda kutangaza na kuspread habari, kuelezea kwamba ilikuwa vizuri, watu walienjoy na nini. Kwa hivyo waliokosa walinungunika na walisikitika sana. Waliona kwamba labda tunafanya tu mchezo mchezo. Of course we did it for fun, lakini tulitaka kufanya kuonyesha na kujua kwamba watu kwamba sisi tuna nia ya kufanya jambo fulani. Kwa hivyo nyinyi waandishi wa habari, wananchi, wapenzi wa burudani, wapenzi wa muziki, wapenzi wenye mioyo ya kutoa, kwa sababu kutoa ni moyo, mnaweza mkawezesha foundation ya Samakiba kufika mbali kutokana na nyinyi na mapenzi yenu na uwepo wenu na michango yenu na kazi yenu na kujua ni kitu gani ambacho kinafanyika, basi tutafika sehemu ambayo tunahitaji, kwa sababu lengo ni kusaidia kwa wale wanaohitaji. Tulichokipata mara ya kwanza katika season ya kwanza kiukweli hakikuwa kingi, hakikuwa cha kutosha, hakikuwa katika target yetu, lakini kwa sababu tuna nia, Mbwana alijitolea kwake na mimi nikajitolea kwangu, pamoja na kamati yetu, viongozi wetu, wajumbe wetu, tukaweza kuwafikishia wale wenye uhitaji. Umeona eh? Lakini season ya pili ile ambayo ilifanyika mwaka jana ilileta mwamko mwingine tena kwa sababu ya nguvu ambayo ilipatikana na nia na hamu na shauku ya wale watu ambao walikosa last time katika season ya kwanza. Watu waliweza kuja kwa wingi, lakini sivyo vile vile katika target yetu, kwa sababu tayari tulikuwa tunategemea kwamba pengine itakuwa zaidi ya zaidi, lakini tuna moyo mkubwa sana na furaha wa kuona media zinatusupport. Tunawashukuru sana waandishi wa habari na vile vile wananchi wapenda burudani wametusupport kiukweli. Kwa hiyo hatukufa moyo, tukaona kwamba mambo yameongezeka, watu walizidi zaidi tofauti na tulivyokuwa tumeanza. Kwa hivyo this time tuna expect more, tunategemea makubwa zaidi. Tunapotegemea makubwa na imani kuna watu ambao wanatamani kuona wachezaji wengine kutoka nchi tofauti tofauti wakubwa duniani kushiriki katika charity yetu, katika foundation yetu, katika mechi yetu, katika kazi ambazo tunazifanya na imani. Kwa hivyo watu watakapokuwa wanatupa sisi moyo, wanatupa na nguvu zaidi ya kuweza ku work hard na kuweza kuwakaribisha watu Kuja kuenjoy na kuangalia soka. Kuna mimi binafsi zamani nilikuwa nampenda sana Ronaldo, yule Ronaldo mwenyewe original one wa kwanza, Ronaldo wa kwanza. Nilikuwa nampenda sana akiwa amenyoa anaweka kile kinani chake hapa. Nilikuwa natamani sana nimuone, japokuwa sijamuona mpaka leo, lakini huwezi jua, maybe nitakwenda kucheza naye.